Alright, popote pale ulipo, hujambo na karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Pitapita za Kwangu. Katika Pitapita za Kwangu, kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikujuze tu kwa kiduchu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika. Naam, nilianzia eneo la Makongeni Thika. Kumbuka huyu hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na nikumbushe tu kwamba hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Naam. Of course click neno, kuna notification bell hapa chini, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo kwenye Pitapita za Kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nikujuze, nilianzia eneo la Makongeni Thika. Makongeni Thika, kalameni mmoja wa hapa nusura achapwe na waumini baada ya kumtusi pasta wao. Inasemekana kwamba jamaa huyo alikuwa na uhasama na pasta huyo baada ya kumharibia uhusiano wake na kipusa mshirika wa kanisa lake. Siku ya kioja, jamaa alishinda kwa mama Pima akilewa, kisha akaamua kupitia karibu na kanisa la pasta. Alipofika alimpata pasta akipiga gumzo na wazee wa kanisa baada ya mahubiri. Jamaa huyo alitumia maneno machafu na kukasirisha waumini. Nusu, wewe unaendaje tu kwa kanisa la watu, nje ya kanisa la watu, alafu unaanza kutusi pasta wao? Unaanza kutusi pasta, karibu washirika waumini wamnyoroshe. Hata akiwa wewe, imagine huyu ni pasta wao, imagine sasa ni mzazi wako. Umepata mzazi wako ako pahali, alafu kuna watu wanaanza kutusi mzazi wako. What will you do? Aya, ilifanyika wapi? Eneo la Makongeni Thika. Naam. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la of course Aldai. Aldai kwa kule Nandi. Aldai Nandi, kuna polo mmoja hapa adai kwamba ni polo mmoja wa hapa alishangaza jamaa zake kwa kudai kuwa ana uwezo wa kumwombea mchumbake hadi abadilike baada ya kumvisha pete. Inawezekana kwa kipusa huyo ni mtu ambaye anajulikana, yani umepata binti ambaye anajulikana kwa village vizuri kwamba huyu ni hawara, huyu ni kahaba. Kwa hivyo juu anajulikana hivyo, watu wanamjua, ni mtu ana CV ya ukahaba. Alafu jamaa anasema huyu tu mimi nikimvisha pete atabadilika. Wewe ni Mungu, wewe ni Roho Mtakatifu, utabadilisha mtu. Kwa hivyo anasema wacha tu ni moyo, alafu atabadilika, huyu ataokoka. Na saa hizo ni kahaba. Okay. Sasa akiwa ni ndugu yako huyu utamshauri aje? God forbid, sijui. Naam, kwa hivyo anamwambia huyu ngoja atakuwa sawa sawa. Okay, haya. Unapata tafakari juu ya hayo, nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Nyali, Nyali kule Mombasa. Naam, kule Nyali dem mmoja avunja ndoa akisema ndoa ya Mama's Boy ni ngumu. Naam. Sasa kilikuwaje? Dem huyo aliyekuwa ameolewa hapa alimtema mumewe akilalamika kuwa aliruhusu mama mkwe kutawala ndoa yao. Unajua Mama's Boy ni watu aina gani? Mtu ambaye mke akimwambia nafikiria tubai viti, anapiga simu anauliza mamake kwanza, mama anataka tubai viti. Unaonaje? Sasa imagine anauliza mama yake na ako na mke na watoto. Ai, na mtoto ni watoto. Kwa hivyo msichana akaangalia akasema, ai, Mama's Boy kuishi naye ni stress. Hivyo ndio ndoa iliisha. Ai, okay. Ulimwengu na mambo. Nikimaliza pale nikafika nikiwa bado kule pwani, eneo la Mtwapa. Naam, kuna mmoja ambaye anaishi hapa Mtwapa ambaye alifika mahali ati anaambia wenzake, unajua mimi nimegeukia hii tabia mahawara, kisa na maana, unajua ni upweke tu, upweke. Wewe unatafuta kisababu cha kutenda dhambi, cha kufanya maovu, alafu unaanza kuambia watu ni upweke, upweke, upweke nini? Nani alikataza kuoa? Wewe tabia mbaya. Anyway, na kabisa uko happy unatoa kisababu. Ushindwe. Niruhusu nimalizie basi eneo la Kimama kule Cheptais. Kimama kule Cheptais, kuna kalameni mmoja wa hapa ameomba familia yake imsaidie kutimua mkewe akidai amekuwa akimwaibisha hadharani. Inasemekana kwamba mama huyo alimfokea mumewe peupe sokoni huku akilipua siri zote za chumbani. Sasa wewe unafika mahali unalipua mzee wako, yani unamlipua, unatoa tu siri mpaka jamaa amefika mahali, kwa sababu amemwaga siri zote za nyumba yake. Amefika mahali ameenda, ana watu wa familia yake, mnisaidie kufukuza mke wangu. Swali na kuuliza, wakati ulipokuwa unaoa mke wako, familia yako alikuwa? Si ulikuwa peke yako? So mbona unawaita wakusaidie? Si muongee tu kama mwelewani, achaneni. Hiyo kini yenu. Kwa hivyo acha kuingiza watu wengine ndani. Manze kusema watu walinifukuzia hapa mke. Watu wanakuanga roho chafu sana. Roho chafu aje? Si wewe ndio umewaita? Will you remember that wakati mambo yamebadilika, wakati vindu vichenjanga? Haya, kile nakujuza ni kwamba achana nao. Vile mlipatana Basi msuluhishe ya kwenu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za Kwangu. Iwapo basi lolote la kunijuza, hakikisha kwamba umeandika hapa chini ya video hii, itakuwa vyema zaidi. Lakini kando na hayo, make sure number one umesubscribe. Click neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo narudia tena, hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share na uweze kuweka comment yako hapa. God bless you. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za Kwangu, ambapo nasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi, je, kuona mengi zaidi. Shalom, God bless you and bye bye.